Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kufuatia lile sakata zima la Baba Levo na ugomvi wake dhidi ya Fred Vunjabei. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nilikuletea hizo update katika channel yetu, kwa hiyo kama unatufuatilia utakuwa unaelewa story nzima. So siku ya leo ni kwamba kulikuwa kuna jambo lingine limehappen. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna ugomvi wa Baba Levo na Freddy na chanzo kikaja kikawekwa wazi na yeye mwenyewe pia akaja akakielezea, lakini katika sakata hilo Baba Levo alimuhusisha Hamisa Mobetto, alimtaja Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimkera Hamisa, akafunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Baba Levo amemkosea. Na siku ya jana Baba Levo alipata dili katika moja kati ya kampuni za rangi hapa Tanzania. Ni kwamba waliamua kumpa ubalozi, akiwa sasa hivi kama balozi wa kampuni hiyo. Alifanya ile press conference na waandishi wa habari, akazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na product hizo, lakini pia vile vile alijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, ikiwemo ugomvi wake yeye na Fred Vunjabei, ambapo ye mwenyewe Baba Levo akaamua kufunguka ukweli kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati yake yeye na Fred na chanzo cha ugomvi wao ni nini. So ni kwamba Baba Levo bwana amefunguka na kusema kwamba chanzo cha ugomvi ni kwamba walikuwa wamekubaliana kuhusiana na kufanya kazi pamoja, na wakakubaliana mpaka katika swala zima la issue ya malipo na kila kitu, kwamba kulikuwa kuna project ambayo ilitakiwa achukuliwe Baba Levo na Rayvanny, waende kuna mkoa waende wakafanye hizo project ambazo zinahusiana na Fred Vunjabei. So kutokana na hilo basi wakakubaliana mpaka na bei kama nilivyokuambia, malipo na kila kitu. Sasa Baba Levo alikuwa akipiga simu kwa Fred kwa ajili ya kutaka pesa yake ya advance. Kabla hajaingia kazini anataka kwanza apokee advance. Sasa kitu hicho ni kwamba Fred akampa simu mwanamke aongee na Baba Levo, ambapo mwanamke huyo inasemekana kwamba kwa mujibu wa Baba Levo yeye mwenyewe amesema kwamba alikuwa anamjibu vitu vya hovyo, vitu ambavyo vilimkera sana, hivyo basi ndipo ikapelekea mpaka yeye kwenda kuandika ule waraka Instagram. Lakini kabla ya hayo yote, huyo mwanamke Baba Levo aliamua kumtaja bayana kwamba ni Tira ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Clouds na hana uhakika kama ni mfanyakazi bado au ameshafukuzwa pale Clouds. So ni kitu kizito kweli kweli, amekifunguka Baba Levo na kumexpose mwanadada huyu, na huyu mwanadada bwana hajalinyamazia kimya ili swala the same way alivyofanya Hamisa Mobetto. So huku pia hivyo hivyo limetokea tena, ile hali imejirudia, ambapo mwanadada huyo bwana amechukua nafasi na kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuweka ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa moja kwa moja unamlenga Baba Levo. So ni kwamba Tira bwana ameandika ujumbe mrefu na page, na kitu ambacho amekiandika kimesambaa sana mitandaoni kwa sasa hivi. Kila sehemu unapokwenda basi moja kwa moja utakutana na huo ujumbe, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya ya hapa na pale. Ni kwamba ni kitu ambacho kimemfanya Baba Levo awe on trending basically kila siku. So Tira ametumia nafasi hiyo, ameposti picha yake akiwa kama vile anakunywa chai hivi. Baada ya hapo akaandika kwamba, akamtagi kwanza Baba Levo, akaandika kwamba official Baba Levo, umenikosea sana kuniita kwenye mambo yako. Hii imeleta taharuki kwa familia yangu na watu ambao nafanya nao kazi unnecessarily. Yani hakukuwa na ulazima. Mimi naamini uongo usiopigwa hubadilika kuwa ukweli. Yani alikuwa anamaanisha kwamba uongo usiopingwa hubadilika kuwa ukweli. Hivyo ni lazima niseme yafuatayo. 1. Mara ya mwisho namuona Baba Levo ni mwaka jana, alikuja Clouds na sijawahi kumuona wala kuongea naye kwa simu mpaka leo. 2. Fred Vunjabei namfahamu na nimemuomba interview mara kadhaa kwa simu, lakini sijawahi kumuona toka event yake ya Alikiba mwaka jana.
Tatu, ifahamike kuwa sijawahi kumjibu mtu yoyote vibaya, awe ni BABALEVO au yeyote yule, iwe kwa simu au kawaida. Hivyo natamka BABALEVO akanushe kwa umma alichokisema, au la atathibitishia polisi. Sipendi kulambana na sihitaji kufika mbali. So hicho ni kitu ameandika mwanadada huyo ambaye inasemekana kwamba ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Clouds. Lakini kwa upande wa BABALEVO sasa tulikuwa tunasikilizia kwamba je, yeye atajibu nini, lakini all in all ni kwamba mambo haya kwa namna moja au nyingine yanaonekana kwamba yamemchefua mwanadada huyu, na kama the way yeye mwenyewe alivyoelezea, amesema kwamba kwanza kabisa BABALEVO mara yake ya mwisho kabisa kuonana naye ilikuwa ni mwaka jana, BABALEVO alivyokwenda pale Clouds ofisini kwao. Na kwa upande wa Freddy amekuwa akitamani sana kufanya naye interview, kwa hiyo walikuwa tu wanawasiliana kwa simu yeye na Freddy kwa ajili ya kuweka mikakati ya kufanya kazi. Yani yeye akiwa kama mwandishi alikuwa anaweka mikakati kwa ajili ya kufanya kazi, yani amuhoji Freddy Vunja Bei. So hawajawahi kuonana tokea mwaka jana katika show ya Alikiba. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kwa huyu mwanadada amedai kwamba wanasema kwamba uongo usiopingwa mwisho wa siku huwa ukweli. Kwa hiyo ameamua aweke hilo swala wazi na amemtaka BABALEVO atangaze kwa umma kwamba nini kinaendelea na kwamba aliweka accusation ambazo hazikuwa na ukweli, na pia vile vinginevyo ataenda kuthibitishia hizo habari ambazo amezitangaza polisi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Tunakumbuka Hamisa Mobetto hakuhusisha kabisa swala zima la polisi, lakini mwanadada huyu yeye amehusisha swala zima la polisi. So ni kwamba tunasikilizia je, BABALEVO atasema nini, lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala hili. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Nitakusomea hapa baadhi ya comment ambazo ziko highlighted zaidi. So kuna huyu hapa anaitwa Feti 255 amesema kwamba Diamond jamani, ilikuwaje ukamchukua huyu mtu ukamweka kwenye ofisi yako? Maana yake anaga adabu kabisa. Danson Dunga amesema kwamba lisemwalo lipo bana, tatizo mkiambiwa ukweli mnaanza kutusumbua. Kama ulisema ulisema tu, kwa nini hukumtaja, kwa nini hakumtaja mtu mwingine? Faiza Ali amesema kwamba mimi sijui naanza kuwa mchawi au la, ila BABALEVO anaboa. Mwanamke wa BABALEVO anahitaji tunzo ya malkia wa nguvu. Mbona mimi mambo haya siyawezi? Mbona mambo haya siwezani nayo? Naomba pasiwe na siku ya wanawake, tuweke hata wiki kabisa kwa ajili ya wanawake wanaolala na wanaume kama BABALEVO. Kuna mtu hapa anaitwa Jonas Liza 184 amesema kwamba fundi majumba ana kesi nyingi lakini bado yupo town. Official Mangi Boy Kipusa amesema kwamba huyu demu ni mshamba sana. Kwanza ashukuru Mungu katrendishwa, tulikuwa hatumjui, akae kwa kutulia. Juma Bukuru amesema kwamba hiyo polisi nayo kila kitu polisi kwenda. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So na hayo ndo maoni. So kutokana na hili swala ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine BABALEVO anaweza kawa matatani iwapo kama kitu ambacho amekisema hatoweza kukithibitisha mbele ya polisi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na swala hili. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.